Hawa wanakuja kuniamsha. Nikaona huyu jamaa kitu imesimama. Nataka kupeleka mkono nishike, nikasema utasoma comments utatupia store, acha nitakuuliza siku ingine, maybe leo uko busy. Sweetheart, take my number, chat me on WhatsApp. Tuendelee na biashara, tuachane mshene. Mimi naye imekuwa na moja. Sasa ameenda na nini? Uko na step nyingine?
Tutaweka sellotape naona haina shida.
Of which I don't like that. Lakini pale chuzi wako na nini? Unaweza hiyo shope juu chukua step.
Huku juu kwa
To step.
Hizi tu.
Mhm. Na zile zingine zinafaa pia kustepiwa. Hizi zinaenda isili. Hebu angalia zile kama unaweza step.
Hizi zinaweza stepiwa.
Eh.
Ni sawa.
Kwa done.
Sawa.
Tuendelee mafuta ya black spots. Mafuta ya black spots utapata, utaenda kwa WhatsApp, utachukua namba yangu, ingia kwa WhatsApp, chat me on WhatsApp. Chat me on WhatsApp eh. Nitakujibu kila kitu yote unataka. Nifungulie kabisa mlango Bob. Unasikia? Lakini hapana, mimi lazima niongee mambo ya mapenzi. Kwa nini mnataka kuniconfuse? You can't confuse me with your business. I have to talk now. Unajua vile walishikana, nilisikia vibaya, nilisikia kitu. Kumbe feeling inatokanga hapa kwa kichwa ikiteremka, ni kichwa ikiteremka. Nikasikia nyonyo zangu zimeanza kukua mzito. Ai, mimi nikasema hapana. Mimi nikawaambia hiki muende nje tu. Niambie kama nilifanyia vibaya, mimi niliwafukuza juu. Niliona hiyo kitu. Halo. Mambo? Yes? Uko side gani? Ah? Uko wapi? Oni Mwanza? We Mwanza we indi wabiye simuko. Na ndulika WhatsApp ndubike no kwenda ndumie ndi. Eh, ndumie kwa WhatsApp oyu. It's wendi. Wewe hebu tuongeeni mambo ya usherati. Niulize. Sasa akaanza kumkisi na mimi hiyo kisi ndio napenda. Hiyo kisi ndio napenda. Unaona? Unaona kuna ile kisi mtu anachukuanga midomo yote anaweka kwa mdomo hii moja. Hiyo ndio napenda. Hata niliona huyu jamani nilikuwa nataka kumuuliza kama wanaweza nipatia ofa. Anikisi tu, sitaka vitu mingi. Yaani anachukua hiyo mdomo vizuri, yani anamumunya mpaka nikakaa hivi. Vile anaendelea kumkisi na inua shingo. Ah. I was like, ah. Lakini watu wako na mabwana mnakuanga na madharau. Mbona mnaonesha watu wengine madharau? Na niko mgonjwa saa hiyo. Imagine mpaka kichwa ikaacha kuniuma. Eh, nilikuwa nataka wanipe tu offer ya kunikisi peke yake. Huyo bibi yake akikubali, wewe enda kwa nini? Tu ukachezee game na huko mimi ndo. Can you imagine? Yaani huyo niliona anajua ile inaitwa kwa Mexican kiss. Unajua mimi I don't just kiss kiss people. Anyway, sipendi hata kukiss. Acha nikuje kwa serious business. Mimi nilikuambia I'm working project. Mimi ni project mzima. Hii mwili nimetengeneza na pesa, it's money. So ufai kuja kwa ati kunishikashika ukinichuna tu. Wewe, don't please. This is money. Hii ni pesa unachezea. Nyonyo. Eh, wangenipatia hata kama ama ofa. Angenipea tu ofa ya kakisi kamoja. Lakini mwanamke naye ni mjealous. Kwa nini ukataze mtu kukisi mtu wako? Kwani kuna ushida gani? Kukisi mkukudisha mtu mwingine mate. Mate ni ya nini? Mate ni ya Mungu. Mate is for free. Unakataza mtu kwa nini shwari? How can you do that to your friend? Can you imagine mimi kupea mtu wangu akukisi? Sasa kwani kukisi inamaanisha nini shwari? I don't understand you people. You people, you are so jealous like nonsense. So kuambia mtu tu akuja hata akupatie moja tu ofa kidogo tu hivi. Hawezi? Ofa kidogo tu hivi. Hawezi kukupatia.
Niambiwa niende, nikauliza kama pesa ngapi
Hmm? Kwa nini mnakuanga hivyo? You can't even share something that ni kitu ya Mungu na ni ya free. Mapenzi is free. You should share. Kwa nini mnanyimananga watu wenu? Eh? Hutaki hata kuona mtu wako akishikwa unasema una wa nini? Eh? It's for free now. Kisi hakuna mahali inauzwa. You just keep okay. So nikamwambia si unifanyie hata kidogo. Akasema hapana, that is not good. It's not even allowed. What is it not allowed now? What kind of nonsense is that? Huwezi pia mtu mwingine akafanyiwe kitu asikie venye umesikia. Ah, mimi sipendangi watu wa jealous by the way. If you are my friend you have to share. Sipendangi watu wa jealous kama nyinyi. Kwani mnakuanga na wivu hivyo? Wivu ni ya nini? What jealous for? Wivu, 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 wivu. You can't share your man.
Mnakatazananga nao wakazi gani na wanaendanga nje? Si afadhali hata ushare na ule mtu unajua unamwambia kama uishare kuliko mtu mwenye ujui.
Ni mimi, okay. Unaona venye uko hapa? Tuseme hapa ni kwa mama. Customer
Hii ndio nimewacha.
Hiyo chana nayo mkono mwenyewe anakujia.
So hii mafuta ulisema itolewe hapa juu, sijui kwenye
Baadaye unaweza fanyia thao out of salary. So unaona hiyo Ken za kupigia story hapa.
Nataka
Alifanyanga na kwa Mama Sam more than 4 years.
Nilikuwa nasema hapa alitokanga Star akaenda kwa Mama Sam juu
Bas. So unaona hiyo manufaa nilifanya
Kwa nini mnakuaga hivyo? Sasa kushare na mtu ni kitu mbaya.
Kipsang si alikuja nyuma.
Anaitwa Saidia Abdi, hii jina. Andika hiyo kwa ile kubwa.
Huo ni Yesu, mimi nasema Oscar.
07.
Lazima
Kwa nini watu kwanza kujeni hapa tuachane mambo ya biashara. Why don't you share? Why don't you share? Ni nini inatubanga watu wasishare? What is that inside secret? Ni nini? Mimi kitu siwezi share ni pesa, lakini mwili nitashare. Unakataa na mwili ya nini?
Sasa hiyo nilikuwa
Pesa ndio tutashare. Lakini ukitaka mtu tutakupatia. But usiniambie pesa yangu. Mtu tuchukue. Soko naye ni chafu. Ah, yenyewe soko ni chafu. Kwa nini watu wanakuanga na jealousy by the way? Why do people have jealousy? You know what? My dad, me, I'm from polygamist. Ukimwi nani nioma. Na ina shout. Hello? Yes? Eh?
Hata sema 30. Ingekuwa inatoza kijana.
Ati? Umempatia?
Ah, jamani, kufika anafika wanduthi ndio nakwambia.
Eh. Eh.
Niadresie, nimekutumia message angalia ndio address. Akikuja tu apeleke pale kwa duty ya mwenyewe, anajua penye anafaa apeleke.
Hiyo ina
Ni sawa. Mwambie.
Nimekuandikia address,
Mwambie akuja hapa Equity Bank. Apige akiwa hapo ni apatiliwe.
Nimekupatia namba yako ndio nasema.
Eh.
Andika hiyo address nimekupatia name, phone number na address na
Wacha niandike saa hii.
andika.
Sawa. We, nani alikushuka?
Eh?
Nani amekushuka?
Rafiki wangu.
Na si nilikwambia usishuke nywele.
Naenda
Hmm?
tatoa.
Hizi vitu za ninakwambia
Tatoa.
Ingine ya
Nakwambia jamaa.
Per month. Sasa hii aliniambia hii mwaka anatoa bilioni.
Wacha tuone venye ameandika.
Mtu ameuza shares za kampuni fulani alikuwa anauza.
Name genuine registration Kasuku. Andika hizi, hii address hii. Andika hiyo jina na hiyo namba na hiyo address.
Kasuku. Ah. Kasuku ni Nyahururu huko. Huu ni ule wa Nyahururu.
Ah, si Nyahururu wewe, Kasuku si ni hapa Kasuku sena karibu na Kileleshwa. Andika tu vile ameandika hapo Kasuku.
Sawa.
Achana na mambo ya kalamu. Hiyo simu zitizime.
Hiyo
Wale wa kunyonga na M-Pesa. Wacha niende live kidogo alafu nirudi nini nimalizie hizi vitu nisijimix.